Utasimamaje kuelezea historia ya maisha yako tu? Inabidi iwe inamtangaza Mungu aliye juu, inabidi iwe inamsemea Jehova. Tulipita mahali ambapo kuna ajali mbaya, gari ilipinduka mara kadhaa, mimi nikatoka mzima. Huo ni ushuhuda, maana waliokufa nao ni watu, lakini wewe umepona kwa msaada wa Bwana. Lazima uwe una namna ambavyo unatoa shuhuda. Hali ulionayo usidhani ni mbaya, ni nzuri, kwa sababu ulikotoka ni mahali pabaya kuliko hapo ulipo. Hapo ulipo, maadamu uko hai, kuna matumaini ya mti uliokatwa, kwani unaweza ukaenda. Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari ule wa 32 hadi 37, anasema kwamba siku moja alienda akafika mahali ambapo ndugu zake wanapigana, na alipofika mahali ambapo anasema mimi nataka kuanza mwanzo wa ushindi hapa, wakamkatisha tamaa, wakamwambia wewe hutaweza kupigana na hili jitu, maana ni shujaa wa vita, anapigana, amesomea vita vya aina zote, hutaweza mpiga. Akamwambia nisikilize, anaongea na mfalme, amwambia mimi mtumwa wako nilikuwa nikichunga porini, nilikuwa nikichunga, na kila wakati alikuwa akija dubu, akija simba kwa ajili ya kushambulia kondoo, mimi humrukia, na nikimrukia nampokonya, na yule simba hata baki, namrarua, anakufa. Mungu alinisaidia katikati ya simba na dubu, katikati ya wanyama wakali. Hata leo huyu Mfilisti anaenda kuwa miongoni mwa wale. Kaenda kwa daktari akakwambia, mimi ninavyoona huu ugonjwa utakuwa. Ukija kwa mtumishi wa Mungu anabadilisha ukiri, anakuambia sikia, nimemwona Mungu akiwaponya watu wenye ugonjwa kama wa kwako. Ule ushuhuda wanapona watu wenye ugonjwa huo. Na wanaponaje? Yuko Mungu mbinguni aonaye mambo ya watu wake, atakuponya na wewe. Huyo mtu ghafla anaanza kusikia afya njema, anasema amen. Siku ya pili, siku ya tatu, unamwona amebadilika. Sio yule anayetarajia kifo, anatarajia uzima. Anasema ushuhuda ule mmoja unatengeneza ushuhuda mwingine.